Top story.
Leo shimo limetema, meshinda
Ila moyo ndo umekosa.
Top story.
Wow, I hope kwa afya njema ambayo Mwenyezi Mungu amekubariki kwa siku hii hapa ya leo, unaendelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike na kucomment matukio ambayo yanaendelea kukufikia hapo ulipo kipande cha YouTube. La msingi ni kutugumia kupitia CG Online TV kila siku kuhakikisha kwamba unapata update kupitia Top Story, na ni wakati mwingine pia ambao unanipatia fursa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba nayafikisha matukio muhimu ya kiburudani kupitia Info Entertainment kwenye session ya Top Story. Hii ni CG Online TV, kipande cha YouTube tunapatikana hivyo. So endelea kutufuatilia kwa umakini zaidi, kwa ukaribu zaidi, kuendelea kuyapata makubwa ya kiburudani. Naanzia kipande cha New York City na ninakutana na story kutokea kwa rapper Kanye West ambaye ameamua kujiweka mbali na masuala ya siasa for this time. Hii ni baada tu ya kukiri wazi ya kuwa alikuwa anatumiwa ama anatumika vya kutosha na Rais Donald Trump wa Marekani kueneza ujumbe wenye chuki na ukakasi, jambo ambalo haikuwa idhini yake. So rapper Kanye West amezungumza nini? Rapper Kanye West ambaye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anaukingia kifua uongozi wa Rais Donald Trump wa Marekani, yamefunguka na kusema ya kuwa kwa sasa atajikita zaidi kwenye mambo yake binafsi ya ubunifu na atajiweka mbali pia na masuala ya kisiasa. Kupitia akaunti yake ya Twitter alitweet huu ujumbe: "My eyes are now wide open and now realize I have been used to spread messages I don't believe in. I am distancing myself from politics and completely focus on being creative." Huu ulikuwa ni ujumbe wake kupitia akaunti yake ya Twitter. Lakini kwa upande mwingine pia rapper Kanye West amezungumza na kusema kwamba ataendelea kuhimiza mabadiliko ya sheria za umiliki wa silaha na ajira kwa watu ambao wanatoka jela. So ni jambo jema, na baadhi ya artist wakubwa tu kutokea Marekani wameweza kupokea ujumbe wa Kanye West vizuri na kutoa comment nzuri kuhusiana na rapa huyu hapa. So tuelewe ya kwamba rapa Kanye West pia yupo kwenye maandalizi yake ya album ya Young ambayo pia inatarajiwa kuweza kutoka mwezi huu huu Novemba mwaka 2018. Kwa nukta hiyo ndo nakuwa nimelitamatisha la Top Story kwa siku hii hapa ya leo kunako kipande cha CG Online TV. Mimi naitwa Manoni MJ wa pili. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi na sign out na tukutane tena kwa wakati mwingine.
Top story.
Leo shimo limetema, meshinda
Ila moyo ndo umekosa.
Top story.